Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma din ya rabbal alamin. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye kwa ukarimu wake alichagua sisi wachache katika wengi aliwajalia kuishi eneo hili la maziwa makuu, akatutunuku dini bora, dini ya Uislamu. Tumshukuru kwa neema hizo na tutazidi kumwomba Uislamu aliotupa bila juhudi wala kumwomba tuthibitishe kwenye Uislamu huu sahihi mpaka hapo tutakapoondoka ulimwengu. Allahumma amin. Sala na amani kutoka kwake zimiminikie mwisho wa manabii profesa wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi, mwalimu mzuri alilea umma wa Kiislamu kuanzia maswahaba waliojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kumdiriki na kuwa karibu naye, na wote ambao walikuja baada ya kuondoka dunia. Akatufunza dini mtume, akatufunza dunia yetu, kila alichotambua kuwa ni kheri kwa umma alikielekeza na akakiweka wazi, na kila alichotambua kuwa ni shari na ni tatizo kwa umma alikibainisha na akatuonya. Akafikia kuondoka dunia ili hali kila kitu kiko wazi kwa yule mwenye kutaka kujua, na aangamii isipokuwa yule atakayetaka kuangamia. Yeye na halizi na swahabazi kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wa Allah watakaofuata nyayo zake hadi siku ya mwisho. Mungu atujalie nasi tuwe miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, usia wangu kwenu mfupi sana. Kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nimetumwa na Allah nikipewa utume ili nije kutimiza na kukamilisha tabia njema, tabia nzuri. Ninakuhusia ndugu yangu, jitazame wewe, ndio unajijua, wewe ndio unajijua, kwa sababu uhalisia Allah amesema bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajijua. Kwa yale ambayo unajua una mapungufu, muonee aibu Allah subhanahu wa ta'ala, jirekebishe na utubie na uache kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani haujafika, ili upokee Ramadhani kama Allah atakujalia kuidiriki ukiwa uko msafi, ukiwa uko na tabia njema, ukiwa uko na mwenendo mzuri. Afya isikudanganye. Wanaokufa sio wagonjwa peke yao. Afya isikudanganye. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akageuza mambo wakati wowote. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuona umekupa afya njema, na umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuona amekupa Uislamu. Wallahi thumma wallahi, angetaka Allah ungekuwa nafasi ile ambayo wako wengine katika ukafiri, lakini Allah amekuchagua akakupa Uislamu. Angetaka Allah ungekuwa nafasi ile ambayo iko wengine katika kuzamilia kuna machafu, labda ungekuwa unavuta bangi kama wanavyovuta wengine, au ungekuwa uko mlevi kama wanavyolewa wengine, au ungekuwa uko mchawi kama wanavyoroga wengine, lakini Allah alikuchagua, amekupa tabia hiyo ambayo ni nzuri, na bado anakuwezesha Allah, unamwabudu. Lakini jitazame katika yale ambayo mwenyewe ni shahidi kuna nafsi yako ya kwamba haya ninayatenda, lakini Allah hayapendi. Utubu na uache. Jitazame mwenyewe kwamba haya ninayafanya, huu msimamo nao wenzangu wa riziki nao binadamu pia, usiyafanye kwa kuwakomoa wenzako, badilika, kwa sababu hao watakutolea ushahidi pia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jitahidi pindi unapoyatekeleza, usiyatekelezi kwa kutafuta radhi za waja wala kwa kutafuta sifa kwa waja, lakini yatekeleze kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlas iwe ni kubwa, hapo ndio utapatia malipo mbele ya Allah. Binadamu kama binadamu tulivyoumbwa, tuko vigeugeu. Wanaweza kukupenda leo, kesho wakakuchukia, na wanaweza wakawa ni maadui zako leo, kesho wakawa ni jamaa zako, lakini tafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiridhiwa na Allah peke yake inatosha, hata kama wengine hawakuridhia, unakuwa hujapoteza chochote. Na kuhusia ndugu yangu, bila kuisahau nafsi yangu, wallahi thumma wallahi, Jitahidi sana utizame tabia yako. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, athqalu shay'i fi mizani al-abdi yawm al-qiyama husnul khuluq. Mtume anasema kitakachokuwa kizito kizito kwenye mzani wa mema siku ya Kiyama wa mja atakapopimiwa ni tabia yake njema. Wallahi, kama utakuwa hauna tabia njema, ibada zako zingine utapimiwa hazitakuwa nzito kama unavyotegemea. Tabia, ndugu zangu Waislamu, ad-dinu muamala, dini ni tabia, dini ni mwenendo. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawaambia wazazi wa mabinti, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni kijana, akikujieni mwanamume anataka kuoa kwako, binti yako, dada yako, labda mama yako, baada ya kuwa alifisha baba yako. Mtume anasema mkaridhishwa na tabia yake na mkaridhishwa na msimamo wake wa dini, mpeni mke. Vitu vingapi? Viwili. Man tardawna dinahu, msimamo wake wa dini, anasali, anajihifadhi, anaheshima na sheria za Allah kwa kiasi fulani, tabia yake ni mpole, ni mcheshi, ni mtaratibu, hana kibri, hana jeuri, hajinyanyui, hana dharau. Mpeni mke, hata kama atakuwa ni maskini, Allah atafungua, atawapa. Lakini wazazi wengi kwa leo hawatizami, na mabinti wengi kwa leo hawatizami wachumba wa hivyo. Wengi wanatizama pesa na uwezo, na ndio maana mara nyingi ndoa nyingi zinakuwa hazina baraka. Na Mtume akatuhusia pia vijana na wanamume, unapoenda kuoa, baada ya kuelekeza kwamba mwanamke anaolewa kwa moja miongoni mwa sifa nne, Mtume akatuelekeza akasema, fadhfar bidhati din taribat yadak, chagua mwanamke mwenye dini, mwenye msimamo wa dini, anayevaa anajikamilisha, anasali sala tano, anafunga saumu kadiri anawezeshwa na Allah za sunna, kwenye vikao vya elimu ndio nafasi yake. Chukua huyo, mikono yako itabarikiwa. Allah, tunakuomba tubarikie familia zetu.
Ashhadu anna Muhammadan.